Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Thomas Mawazo Temba. Ninakukaribisha rafiki yangu mpendwa, mali ulipo, tujifunze neno la Mungu katika wasaa huu. Na neno letu katika wasaa huu, rafiki yangu mpendwa, tufuatane pamoja katika somo zuri ambalo Bwana ametuandalia rafiki yangu. Tufuatane. Somo letu linasema namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, unaweza ukajiuliza, je, kusudi la Mungu hasa katika maisha yako na maisha yangu ni lipi? Fuatana nami rafiki. Kabla ya kuendelea zaidi, ni kukaribishe mahali ulipo tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wasaa huu. Umetuandalia somo zuri. Ninakusihi Mungu wa pekee ukatufundishe tukapate kulielewa. Kwa jina lako Yesu, amina. Rafiki yangu, somo letu linalo kichwa kizuri kinachosema namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Fungua nami kitabu cha Matendo sura ya 17. Matendo sura ya 17 mstari wa 24. Nitasoma hadi ule wa 27. Sikia neno la Bwana linavyosema rafiki yangu. Anasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Mstari wa 25 anasema, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Mstari ule wa 26, sikia, anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. 27, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa na rafiki. Neno la Mungu linaeleza bayana Mungu ambaye alimuumba mwanadamu kutoka katika mmoja, ambaye mmoja huyo ni Adamu, akamwekea mipaka ya makazi yao ili wamtafute. Na kwa hivyo utaona Biblia imeweka bayana ya kwamba hilo ndilo kusudi hasa la Mungu kwako na kwangu, mpendwa na rafiki, mahali tulipo katika dunia hii, tunapokaa na kutulia na kuendeleza maisha, tufike mahali tuwe na sababu ya kumtafuta Mungu. Tukose sababu ya kumtafuta Mungu, maana hilo hasa ndilo kusudi. Na alienda mbali akasema hata kama ni kwa kupapasa papasa, hayuko mbali na watu wa namna hiyo, atakuwa pia karibu nao kuona namna ya kuwasaidia wawe sehemu ya kutimiza kusudi hilo la Mungu. Na kwa hivyo Biblia inatueleza ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, na yeye ndiye aliyemwekea mipaka hiyo ili aweze kumtafuta. Hilo ndilo kusudi hasa. Na sasa swali la msingi linakuja ya kwamba kwa nini kusudi hili limekuwa ni gumu kwetu mahali tulipo kulitimiza? Shida ni nini hasa? Shida ni nini hasa? Kwa utaona yako mambo ama zipo changamoto ambazo zimechukua pengine nafasi, yawezekana ni muda ambao ungetumika katika kulitimiza hilo kusudi, ndiyo, Zipo wakati vingine ni changamoto au mambo kadha wa kadha ambayo yamechukua nguvu, nguvu ambazo zingalitumika kutimiza hilo kusudi la Mungu la kumtafuta. Ndio, zipo yako mambo ama shughuli na kadhalika ambayo yamechukua akili kubwa, hata pengine na ile akili ambayo ingalitumika katika kuhakikisha tunatimiza kusudi ambalo Mungu anahitaji tulitimize mahali tulipo. Na kwa hivyo haya mambo Biblia imeyaweka bayana, na leo tuangalie baadhi. Hebu fungua nami katika Biblia yako katika kitabu kile cha Mhubiri. Yako baadhi ya mambo hapa ambayo Biblia imeyaweka bayana. Fungua nami katika kitabu kile cha Mhubiri sura ni ya 8 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, kisha nikaisifu furaha kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka, na ya kuwa hilo likae naye katika amali yake siku zote za maisha yake alizompa Mungu chini ya jua. Pendwa na rafiki, Biblia inaeleza yako mambo ambayo tumepewa katika dunia hii ambao utakubaliana nami, muda wetu mwingi tumejikuta tukihangaika huku na kule tupate chakula cha kila siku. Muda mwingi, nguvu nyingi, akili nyingi tumezitumia kuhakikisha ya kwamba tunakunywa, kuhakikisha ya kwamba tunafurahi, tunapata furaha. Haya ndiyo mambo ambayo Biblia imetuandikia ya kwamba ni mambo ambayo ni mema kwako na kwangu wanadamu tuliopo katika dunia hii chini ya jua, na tutakaa nayo hadi dakika ya mwisho. Na kwa hivyo utakubaliana na mimi, tunapokuwepo hapa, mambo haya muda wake umeonekana unatumika mkubwa, na kusahau ya kwamba tunao muda pia wa kutumia kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu la kumtafuta vizuri. Mambo haya pia utagundua yanatufanya tunatumia nguvu kubwa katika kutafuta kisha tunakula, kuhangaika kutafuta riziki kisha tunakunywa, tunafurahi. Kwa hivyo nguvu zimetumika nyingi kiasi kwamba kusaulika ya kwamba zipo nguvu pia zinapaswa kutumika kuhakikisha tunatimiza kusudi la Mungu la kumtafuta na kumuona na kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia rafiki mpendwa, hii ni moja ya jambo ambalo linaonekana ni miongoni mwa mambo ambayo yanaonekana katika hali ya kawaida, yanatufanya sisi wakati fulani tukose hamu, tukose, tusione umuhimu sana wa kutoa muda, akili na nguvu katika kuhakikisha tunatimiza kusudi la Mungu la kumtafuta vizuri, kumtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo rafiki mpendwa pia ambayo tumejikuta tukitoa muda mwingi. Muda mwingi ni mambo ambayo yanatuumiza katika maisha haya. Na mambo haya ni yapi? Fungua nami Biblia yako katika kitabu cha Isaya sura ni ya 24 mstari wa 17. Neno la Bwana linayataja bayana hofu, anasema hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Mambo matatu. Na kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, ni kweli mambo haya kama Biblia ilivyoyaandika yamekuwa yakituzunguka. Hofu mbalimbali, ndio hofu za kiuchumi, hofu za maradhi, hofu za vita, hofu za vifo. Na kwa hivyo mambo haya wakati fulani tunajikuta tukitumia muda mwingi kuhakikisha ya kwamba hatuishi maisha ya hofu, maana hofu sio nzuri. Tunajikuta tukitumia akili nyingi kupambana huku na kule kuhakikisha hatuishi na hofu, maisha ya hofu. Nguvu nyingi, akili ambazo, nguvu ambazo pamoja na muda ambao wakati fulani unakosekana ule muda ambao tungaliutumia kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu hapa duniani, la kumtafuta kwa bidii, la kumtafuta sana. Lakini lipo jambo lingine hapa amelitaja, shimo. Pia shimo ni miongoni mwa mambo ambayo yanatuzunguka na dunia hii. Anapozungumzia shimo, ndiyo ana maana ya kwamba unaposema uko shimoni ni mahali ambapo ili utoke unahitaji msaada. Ni kweli mashimo yanaweza yakawa ni tabia fulani ama udhaifu fulani ambao ili tutoke tunahitaji msaada, na kwa hivyo tumekuwepo katika udhaifu ama tumezama katika mashimo ya dhambi mbalimbali, na kwa hivyo ili tutoke tunahitaji msaada. Muda wetu mwingi umechukuliwa huko, akili zetu nyingi zimechukuliwa huko katika mashimo mbalimbali ya dhambi ambayo ili tutoke tunahitaji kusaidiwa na hatujawa tayari kuomba msaada. Na kwa hivyo muda, akili, nguvu zote ziko huko, tunazipotezea huko. Na kwa hivyo kukosekana nguvu, muda pamoja na akili ya kutusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu, kusudi la kumtafuta huyu Mungu vizuri mahali tulipo. Ni jambo lingine kati ya haya ambayo imeonekana dhahiri ni mambo ambayo yamekuwa ni sababu katika hali ya kawaida ya kutufanya sisi tushindwe kutimiza kusudi hilo. Ni mtego. Tunaishi katika dunia yenye mitego mingi, mitego mbalimbali, mitego ya dhambi, dhambi mbalimbali. Na kwa hivyo wengi hata tumenaswa katika mitego, hatujui kwamba tuko katika mtego. Na kwa hivyo muda, akili na nguvu zimechukuliwa huko, maana tumenaswa tusijue. Tunapoteza poteza muda, tunaishi katika nyakati za kupoteza za muda bila kuwa na hofu yoyote. Wakati tukipoteza, tunaishi katika nyakati tunapoteza nguvu bila kuwa na hofu. Wakati tukipoteza nguvu zetu na akili tunazitumia kwa mambo yasiyofaa. Na kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, mambo haya ambayo yameonekana ni kweli yanatutaabisha hapa duniani, pia yamechukua muda wetu mwingi, akili zetu nyingi, nguvu zetu nyingi ambazo tungeweza kutumia kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, ninapenda kukutia moyo katika wasaa huu, kama ambavyo somo letu linasema, namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tumeona rafiki na mpendwa ya kwamba kusudi la Mungu katika maisha yetu hapa duniani, mahali ulipo popote, ni kufika mahali kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii na kuhakikisha ya kwamba tunampata. Hilo ndilo kusudi hasa ambalo Mungu anakusudia kwetu sisi tulifikie. Haleluya. Na kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, tumeona haya mambo ni mambo ambayo wakati fulani yamekuwa yakitupa sababu kibinadamu ya kushindwa na kuona wakati fulani hakuna umuhimu, hata kama tumelijua kusudi la Mungu la kutuweka hapa na kuona hakuna umuhimu wa kuhakikisha tunatoa muda ili tulitimize, tunatoa nguvu na uwezo wetu ili tulitimize. Lakini rafiki yangu mpendwa, yapo mafundisho ambayo yatanisaidia na yatakusaidia rafiki yangu mpendwa kuhusiana na somo hili zuri.
Fundisho la kwanza kati ya mafundisho ambayo Bwana anahitaji tuyaangalie kuhusiana na namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu ni ya kwamba ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu, tunapaswa kumtafuta Mungu kwa bidii. Soma nami katika kitabu kile cha Mithali rafiki, sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17, neno la Bwana linasema rafiki, 8:17, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ndiyo rafiki yangu mpendwa, moja ya jambo litakalotusaidia sisi kama namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu ambalo ni kumtafuta na kumpata, ni kuhakikisha tunatia bidii katika kumtafuta, maana atatupenda na hakika tutamuona kama neno linavyosema. Lakini jambo lingine la kujifunza ni ya kwamba Mungu anapotafutwa kwa bidii, Mungu anapotafutwa na kupatikana, ana uweza wa kukuweka huru katika shida zako zote. Iwe ni katika hofu zako zote, atakuweka huru. Iwe ni katika mateso mbalimbali, atakuweka huru. Na ndivyo neno la Mungu linavyothibitisha hili. Unapomtafuta Mungu na kumpata, anaoweza usioshindwa. Uweza ni uwezo usioshindwa na unapatikana kwa Mungu peke yake. Anaoweza huo wa kuhakikisha ya kwamba anakutana na shida zako zote. Ikiwa shida zako wewe ni katika hofu, anakuweka huru. Soma nami katika kitabu cha Zaburi sura ya 34. Iko siri rafiki katika kumtafuta Mungu. Zaburi sura ya 34 mstari wa 4. Sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki yangu. Zaburi 34 mstari wa 4 nasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Bwana asifiwe sana. Akaniponya na hofu zangu zote. Na kwa hivyo hilo rafiki yangu mpendwa ni miongoni mafundisho kubwa kama namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Lakini pia anasema anapopatikana huyu Mungu pia anao uweza wa kukuweka huru katika shida zako zote, katika mateso mbalimbali unayoyapitia na ulioyapitia na unaoendelea kuyapitia. Bwana ukimpata kama matokeo ya kumtafuta vizuri, anao uweza usioshindwa wa kukuweka huru kabisa katika mateso ya namna zozote, yawe ni mateso yanayotokana na maradhi sugu ya kansa, maradhi sugu ya moyo na kadhalika. Anao uwezo wa kukuweka huru, na ili anathibitisha katika kitabu cha Zaburi ni katika kumtafuta. Hayo yote ni matokeo, hayo yote ni matunda. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 19, sikiliza neno la Bwana linavyosema. Anasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Lakini rafiki yangu mpendwa, liko fundisho lingine hapa ya kwamba Mungu akingali anapatikana, ndiyo tunapaswa kujua ndiyo wakati pekee wa kumtafuta. Sikia rafiki yangu mpendwa, rafiki unayenisikiliza, ya kwamba Mungu akingali anapatikana bado, tunapaswa kujua ndiyo wakati pekee wa kumtafuta katika maisha yetu, kwa kuwa tayari kuachana na maisha yote ya dhambi, kuachana maisha yote ya dhambi. Rafiki yangu mpendwa, tunaishi katika kipindi ambacho Mungu wetu anapatikana akitafutwa. Wakati fulani ameenda mbali akisema, hata ukitafuta kwa kunipapasa, kwa kupapasa papasa, siko mbali na watu wa namna hiyo. Kwa hivyo huu ni wakati sahihi wa kumtafuta Mungu, maana anapatikana. Na ndivyo Biblia inavyothibitisha katika kitabu kile cha Isaya. Fungua Biblia yako rafiki, Isaya sura ya 55. Nitaanzia kusoma mstari wa 6 hadi wa 7. Sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki yangu. Isaya sura ya 55 mstari ule Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Afanyaje? Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa na rafiki unayenitazama na kunisikiliza mahali ulipo. Neno la Bwana linatueleza ya kwamba Mungu anapopatikana ni wakati pekee, ni wakati sahihi wa kumtafuta. Ndiyo, ni wakati sahihi wa kumtafuta, kumtafuta kwa bidii, kwa sababu rehema yake ni nyingi. Hata kama kwa bidii unaona kwa uwezo wako ni ngumu, mpapasa papasa hayuko mbali na watu wanaopapasa pia. Lakini unapotia bidii anakupenda na utamuona, kama neno lake lilivyosema katika kitabu kile cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 ya kwamba Mungu anawapenda wanaomtafuta, anawapenda wampendao na wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Sikia rafiki yangu mpendwa, sikiliza rafiki. Na kwa hivyo ninapenda kutoa wito wa pekee katika wasaa huu, kama somo letu ambavyo linatueleza iko namna ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na kusudi lenyewe sio lingine, ni kumtafuta huyu Mungu kwa bidii, kuhakikisha unampata katika maisha yako. Anakupatia uwezo kutokana na uweza usioshindwa alio nao wa kukushindia dhambi. Sio dhambi mbili, dhambi zote, wa kukushindia madhaifu yote na kukupatia furaha ya kweli, furaha idumuyo milele hata milele. Na kwa hivyo nipende kutoa wito wa pekee. Unasema ya kwamba ni kweli wakati fulani nilifikiri inakuwa ni vigumu sana katika dunia yenye changamoto na dhiki na mambo magumu ambayo yanajitokeza kila leo, kuwa na muda wa kutosha, muda ambao utakusaidia wewe uweze kutimiza kusudi lako la Mungu alikuweka hapa, la kuhakikisha unamtafuta vizuri katika muda wa kutosha. Ndio, yawezekana unasema umeona ni vigumu, nguvu zako ambazo zinahitajika kuzitoa muda mrefu katika kazi ambayo unatumikishwa masaa 12, wakati fulani ni masaa 24, masaa mengi. Rafiki yangu mpendwa, ninataka nikutie moyo katika wasaa huu, inawezekana. Na ili iwezekane, jua haya yote ni ya kitambo tu ambayo yanachukua muda mwingi hapa duniani. Haya yote ni ya kitambo tu yanayotuchukulia nguvu nyingi hapa duniani. Haya yote ni ya kitambo tu yanayotuchukulia akili nyingi hapa duniani. Waza mambo ambayo yatakupatia maisha ya umilele yasiyokoma. Na mawazo pekee haya ni Mungu mwenyewe aingilie kati kupitia uwezo alio nao, akusaidie uwazi alio juu, mahali ambapo ni pa milele, mahali ambapo apataangamizwa. Na kwa hivyo nakutia moyo rafiki yangu mpendwa, na Mungu alijua hili katika kitabu kile cha Zaburi. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi sura ya 94 mstari wa 11. Sikia neno la Bwana linavyosema rafiki. Zaburi 94 mstari ule wa 11 anasema, Bwana anajua mawazo ya mwanadamu, ya kuwa ni ubatili. Mstari wa 12, heri Bwana, heri, anasema e Bwana, heri mtu yule amwadibuye na kumfundisha kwa sheria yake. Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Ndiyo rafiki yangu mpendwa, mawazo yetu ni batili. Tuko katika dunia tunawaza kufanikiwa tu, na kwa hivyo akili zote ziko katika kuyatafuta mafanikio, na kwa hivyo na nguvu, lakini na muda uko hapo, maana mawazo yetu yanafikiri lile haliwezekani. Kualike mahali ulipo rafiki, unapokwenda kuyatafakari haya, tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, asante kwa somo zuri. Umetuonyesha iko namna ya kutimiza kusudi la maisha yetu hapa duniani, na silo lingine la kukutafuta vizuri na kukupata mahali tulipo. Wakati ni huu, wakati ukidumu kupatikana. Tusaidie Bwana. Msaidie yule rafiki ambaye yuko mbali, amekuwa chakula cha shetani, asubutu kukutafuta uonane naye mahali alipo. Asante Bwana kupitia somo hili, yawezekana ikawe ni kitu cha kuhamasisha rafiki fulani anayesikia ambaye yuko mbali aweze kuona na kuwa tayari kutimiza kusudi ambalo ni kukutafuta Mungu. Tunakabidhi maisha yetu sasa, tusaidie Bwana, tubariki sote kwa jina lako Yesu, amina.